Okay, Agosti 24 mwaka 2018 kwa mara ya kwanza kabisa mkoani Iringa ikawekwa historia ya ugawaji tuzo zilizojulikana kama Iringa Finest Awards chini ya usimamizi wa Rama the Finest, tuzo ambazo zilitoa shukrani ama zilitoa pongezi ama zilitambua mchango wa watu mbalimbali kwenye tasnia nzima ya burudani na maisha ya kawaida sana kwa watu wa mkoa wa Iringa. Unazungumzia ma producers, unazungumzia photographers, unazungumzia fashion designers, waimbaji na kada mbalimbali. Kwa hiyo kwa sababu hii 2019 HabariKwanza tukasema sio kesi kukutana na Rama the Finest, mkurugenzi huyu wa Iringa Finest Awards, atupe mipango ya mikakati 2019 imekaaje, lakini pia kupata mbili tatu na kujibia maswali mengi sana ambayo kama HabariKwanza tunayo. Niko naye hapa the CEO himself. Bro, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Poa kabisa, fresh.
Fresh sana.
Upo good sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri.
Bwana, naona umetupia kwanza hapo t-shirt kali sana Iringa Finest.
Yes, hii ni Iringa Finest. Hii ni kwa wana Iringa wote, ni kwa wale finest wote. Naamini wana Iringa wote ni finest, wako vizuri. Kwa hiyo hii ni brand t-shirt ambazo zitakuja pamoja na pullovers. Kwa hiyo muda si mrefu baada ya tuzo zitakuja, zitakuwa zinauzwa katika maduka mbalimbali ikiwemo hapa Big Mo Fashion.
Sawa sawa, kwa niaba ya wanangu wote walioko mitaa ya Pawaga kule, mitaa ya viwanda Patosa, ukisema finest unamaanisha nini?
Finest tunaamini ni uzuri wa kitu. Yaani tunaongelea uzuri, finest, bora, ubora, uzuri. Huyu ni mzuri zaidi katika wale bora, huyu ni mzuri zaidi, ndo finest.
Poa, mwaka 2018 Iringa Finest ilipata kutambua michango ya watu mbalimbali na kuwapa tuzo. Hebu tuzungumzie 2019, mmejipanga vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, 2019 ndo hii imekuja, tuko salama wote, tupo hai, hatuna maumivu, hatuna nini. Kwa hiyo tumejipanga, tumeanza na mipango ya chini ya kikamati. Lazima kamati ikae na wadau kuweza kuona wanaweza kuidhamini vipi Iringa Finest Award, kwa sababu Iringa Finest Award inaendeshwa pia na watu. Kwa hiyo tuko kwenye maongezi pamoja na wadhamini mbalimbali na kuna ambao wamesha confirm tayari upande wa sehemu mbalimbali Dodoma, Mafinga, Iringa mjini. Kwa hiyo tuna wadau mbalimbali. Kwa hiyo baada ya maongezi yao mwezi wa 6 rasmi, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaanza program kamili.
Au sio? Bwana, sasa hebu tujuze hapa ama tuambie mwaka huu 2019 kwenye Iringa Finest Awards kutakuwa na categories gani?
Category mwaka jana tulikuwa na category 21. Mwaka huu tumeona kuna kitu kinaitwa women empowerment. Katika tuzo zozote lazima uangalie how tuzo hizo zinaweza kuempower women. Tumeongeza category mbili kwa upande wa wanawake. Mfano kuna category ya best makeup artist kwa upande wa wanawake, lakini kuna best inspiration woman, mwanamke anaweza kuinspire wenzake katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo tutaongeza category zaidi ya 4, maana yake zitakuwa 25 jumla. Mwaka jana zilikuwa 21, sasa hivi zitakuwa 25.
Sawa, lakini kwa mwaka jana wakati wa mchakato mzima wa upigaji kura unaendelea, kuna baadhi ya washiriki ambao wao waliamua kujitoa kwenye hizi tuzo.
Yes.
Sasa hebu tuambie kwa mwaka huu umejipanga vipi na hilo jambo?
Jambo la kwanza, unajua katika tuzo ambazo zinafanyika ulimwenguni, sio tuzo za kwanza kuona mshiriki anajitoa. Tumeona tuzo za Grammy watu walikuwa wanajitoa, Afrima. Ni utaratibu tu unavotoa kitu kwa jamii, sio kuwa mtu atakipokea kadri vile ambavyo unahitaji kipokelewe. Kila mmoja ana perception yake. Lakini tunashukuru waliojitoa walikuwa ni 7%. Kwa hiyo 99% walishiriki. Kwa hiyo hiyo ni kawaida tu kwenye ukinzani katika jamii. Hauwezi watu wote wakakukubali. Sisi ni wanadamu, waga tunakuwaga na mitazamo tofauti.
Poa, vipi wale ambao waliojitoa mwaka huu utawaweka tena au unao utawapiga chini?
Iringa Finest Award ni brand. Kuna ambao tuliwatoa au walijitoa, waliomba misamaha. Lakini mimi niseme kuwa Iringa Finest Award haiongei. Naongea mimi Ramadhani leo hapa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kuwa Iringa Finest kama haiongei, mimi wao kama wamefanya kazi nzuri kuanzia mwezi wa 8 mpaka sasa hivi wana haki ya kuingia. Nikisema wamefanya kazi nzuri wasiingie, nitakuwa mimi na kinyongo na wale. Inawezekana maybe kweli waliona mistake, kwa hiyo kama imerekebishwa, kwa nini wasiweze kufanyaje kushiriki? Kwa sababu ni platform yao. Iringa Finest Award haina mgogoro na mtu yoyote. Mimi nisipomuingiza mtu manake mimi ndo nilikuwa na conflict na wao.
Poa, kuhusiana na msuala mzima la upatikanaji wa washindi, kulikuwepo na minong'ono na maneno chini chini mengi sana kwamba bwana washindi walishaandaliwa kabla hata kupigiwa kura. Hebu lizungumzie hilo.
Ya kama kipindi kile we mwenyewe ulijionea, kuna baadhi ya watu walishajitangaza mitaani kuwa wao ni washindi, na wakaja na grupu kubwa la watu, lakini wakafika pale wakaona matokeo yakawa ni upside down. Kwa hiyo ni kwamba katika mnavyokuwa mnapigana, Kila mmoja anatumia tekniki mbalimbali kuweza kuwini mchezo. Kwa hiyo kwamba watu wengine walisema bwana hata website yenyewe ilikuwa inavujisha matokeo. Kwa kwamba watu walikuwa mtu anakudiscourage ili usiendelee kufight ili aweze kufight aweze kufanyaje kushinda. Kwa kwamba zilikuwa tu ni mbinu za michezo. Watu walishindwa tu kucheza tu na vichwa vya wengine. Yaani mtu anacheza na kichwa cha mwingine anakutest kwa wewe utarespond vipi. Kwa hiyo katika mashindano waga kuna tunasema figisu. Figisu hazikosekani na maluma hazikosekani, lakini washindi waliopatikana ilikuwa walipatikana kwa uhalali, hakuwa na kitu chochote ambacho ilikuwa ni kibaya.
Poa, kwa mwaka huu 2019 Iringa Finest Awards itakuja na design mpya za tuzo ama ni zile zile ambazo zilitumika mwaka jana na mwaka huu zitatanaradadi?
Design ya tuzo inaanza. Design ya tuzo ya mwaka huu itakuwa na umbo la Iringa. Yaani ramani ya Iringa ndio itakuwa imecover tuzo ya Iringa Finest Awards ili kuonyesha uhalisia wa Iringa Finest Awards. Tumeona tutengeneze kulingana na ramani ya Iringa ili kuonyesha uhalisia kwa hizi tuzo kweli zimetoka wapi? Iringa. Hata anavyoipata mtu anajua hii ni tuzo ya wapi? Ya Iringa. Kwa hiyo tuzo kwa umbo lile la mwaka jana litabadilika kuja katika umbo jipya la Iringa Finest. Itatengenezwa kulingana na umbo la ramani ya mkoa wa Iringa.
Sawa, watu wanasema Iringa Finest ni tuzo za CCM kwa sababu mgeni rasmi alikuwa mwenyekiti wa CCM wilaya, lakini pia kuna baadhi ya washiriki wengine walikuwa wanaimba nyimbo za CCM na wakashinda. Wewe unasemaje hilo?
Unajua bwana yani uwaga mimi nasemaga sana mambo ya siasa. Ujue siasa ni maisha yetu ambayo tunayaishi. Leo hii pale tusingeweka mgeni rasmi ambaye kidogo alikuwa na status, ingekuwa pia nao shida. Ukimleta leo mkuu wa mkoa utaambiwa pia nao ni CCM kwa sababu mkuu wa mkoa pia amechaguliwa na rais. Sio kama umeelewa. Ukimleta waziri wa michezo utaambiwa nao pia umewaleta nini? CCM. Mimi naomba tuelewane. Tuzo hizi nimeandaa mimi mwenyewe. Ila mimi sikatazi mtu wa chama chochote kuingia ndani ya nini? Ya zile awards. Tiketi tulitoa za VIP, tulitoa za nini? Kila mmoja ananunua. Sikuwa nasema CCM wanunue tiketi kadhaa. Sijasema Chadema wanunue tiketi kadhaa. Hii haihusiani na mtu yote. Kama mtu alifika mle ndani ni wa CCM alinunua tiketi. Mimi yani hayo kama mimi nikae tena nianze kuchambua hizi tiketi huyu nianze kuwajua kwa vyama. Sina Watanzania wote tusitenganishwe kwa vyama. Zile ni kila mmoja ana uelewa wake katika kuelewa mambo, lakini mkuu wa wilaya alikuja pale kama kiongozi wa serikali, hajaja pale kama kiongozi wa chama. Si kama umeelewa? Kwa kwamba hata tukimleta tunapanga kumleta naibu waziri. Naibu waziri hata akija ni mwana CCM lakini anakuja kuwakilisha serikali. Tulihudhuria tuzo za Dodoma Nyambago Awards. Alikuja na naibu waziri wa kazi Mavunde. Mavunde ni CCM lakini pale amekuja kuwakilisha serikali. Unapokuwa unawakilisha wananchi tusitie masuala ya nini? Masuala ya vyama. Masuala ya vyama atatugawanya. Tuzo hizi hazihusiani na chama chochote, sio za chama chochote. Na mwaka huu huwa tunatoa mialiko. Mwaka huu pia tutafanya hivyo hivyo. Unatoa kadi unaipeleka kwa watu husika. Lakini mtu haji, mtu atasema mwisho wa siku bwana hujamfanyaje? Hujamwalika. Kwa hiyo mwaka huu tutafanya hivyo hivyo. Tuzo itaenda kwa mbunge, itaenda kwa hao wenye wote, itamfikia kila mtu. Afu yeye mwenyewe ataamua kuja au kutokuja.
Okay, bwana, mbali na tuzo kama ambavyo inaonekana, si ndio? Kuna kingine ambacho kinaambatana na ile tuzo, tunazungumzia kama kuna fedha ama kuna kitu kingine chochote?
Ya thamani ya awards ni thamani ya kitu ulichokifanya. Tumeelewa naye? Tuzo ingekuwa ni mashindano ya pesa tungesema tu tunaweka shindano fulani atakayeibuka ibuke na milioni 1, lakini tuzo kama unavyojua tuzo, thamani ya tuzo ile ni Grammy Award, ni tuzo za heshima. Kama tuzo za heshima tunatambua thamani ya vitu watu walivyovifanya kabla wako hai. Ndio maana slogan yetu tunasema thamani yetu nyumbani kwetu. Tunakuthamini hapa nyumbani kwetu kabla hujapotea au kabla hujaenda huko. Tuwe tunaonyesha kuna watu wametoka Iringa wamefanya vitu vikubwa sana nje ya Iringa. Lakini je, mkoa umeweza kuwatambua? Umeelewa? Sisi kama hapa tunatoa thamani ya hapa wakiwa hapa Iringa, na hata watakapofika huko wajulikane kuwa kwao wanathaminiwa.
Sawa, okay, tunataka kuzungumzia kitu kimoja. Kwa wale washindi ambao walipatikana mwaka jana ama wale watu ambao walifanikiwa kupewa tuzo kwenye Iringa Finest ya 2018, kuna progress gani ambayo kama iringa Finest mnaifanya kwao?
Yes. Yes. Progress cha kwanza mimi niweze kusema kuwa kuna progress waga tunawauliza, tunakaa nao sometimes, tuna group lao waga tunakaa nao, tuna inbox tunaongea nao. Ni wengi, kuna baadhi ya wengi wamefanikiwa pia. Ya kuna modo mmoja ambaye alishinda best, alikuwa ndio modo wa katika category ya best male model. Alipata dili la kuwa ambassador wa kampuni moja ya Kenya.
Ni katika CV yake aliyepeleka sema bana, mimi nilishinda tuzo za nini? Za Iringa Finest Awards. Kuna ndugu yangu mmoja alishinda ya UDJ, alifika kule kazini, iliweza kumpa kama ni promotion fulani, kuona kuwa da huyu jamaa kumbe is the best. Watu wengi imeongezea thamani katika sehemu zao za kazi. Watu wengi wamepata madili pia. Kuna vijana wa photogenic mjini wanapata madili, wanakula mashavu kupitia ile icon kwa bwana mimi ni fulani. Kuna designer wetu Mudi wa mitindo anafanya kazi kubwa sasa hivi sana. Tuzo Iringa Finest Award imemtoa sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Kwa kwamba tuzo hizi huwa zinaleta uaminifu katika jamii.
The CEO wa Iringa Finest Awards. Yes. Kuna watu wamekutazama sasa hivi na wangependa kuwa sehemu ya kuifanya hii Iringa Finest Awards 2019 itokee. Inamaanisha kwamba kwa upande labda wa udhamini ama kufanya chochote kitu kile, wewe unawaambia nini?
Kwanza nawakaribisha wote, Iringa Finest Award inawakaribisha watu wote ambao wana nia ya kuidhamini mikoa yote Tanzania kwa ujumla. Tuna mifumo, kama unakumbuka, tuna mfumo wa website wa kupigia kura. Mfumo wa website ambao tunao wa kupigia kura, maana yake mfumo ule una uwezo wa kuweka biashara zako pale juu. Maana yake ndani ya mfumo linki wanavyoishare wanaishare kwa Tanzania nzima. Mtu anavyoomba kula anaomba Tanzania nzima, haombi hapa. Tunakuwa na matangazo ya radio, tutakuwa na matangazo mbalimbali. Siku hiyo pia tutakuwa tuna project matangazo mbalimbali. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza ukapata mileage ya biashara yako. Kwa hiyo kwa wote ambao watahitaji kuwa pati ya udhamini kwetu sisi hapa, wawasiliane na uongozi kwa namba zifuatazo: 07 12 36 18 37. Nairudia tena 07 12 36 18 37. Tunawakaribisha wote. Yaani katika kulifanya hili utaona mileage. Wadhamini waliokuwa mwaka jana wameweza kuona mileage kubwa na wengi wao waliweza kurudi tena, tunao tena mwaka huu. Kwa hiyo tunaamini kuwa itakuwa ni nzuri, wakaribie, tukifanye kitu kiwe bora zaidi, kwa sababu mimi peke yangu siwezi kukifanya, ila kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ndio tukifanya jambo hili likaweza kuwa kubwa zaidi ya hapa tunavyoweza kuliona, likawa ni zaidi ya hapa.
Poa, swali moja la mwisho na la kizushi. Kwa vijana wengi sana wa Tanzania umaarufu umekuwa ni kitu ambacho kinawajia kwa upepo mbaya sana kiasi kwamba mtu akifahamika ama mtu akipata umaarufu hata mienendo ya maisha yake inakuwa inapotea. Wewe kama wewe au watoto mjini wanasema anaanza kuvimba. Wewe kama the CEO wa Iringa Finest Awards, huoni kwamba tuzo hizi zinawatengeneza vijana wavimbaji mtaani?
Huwa tunakuaga na semina, na mwaka huu pia tutakuwa na semina za kuwaelekeza. Tunaita semina elekezi. Semina elekezi maana yake ni kuwaelekeza wafanye nini kipindi hicho atakachopata umaarufu au umaarufu utakavyoongezeka zaidi. Unajua umaarufu wengi wa vijana hauendani na kipato walichokuwepo nacho kwenye mfuko wao. Kwa hiyo wanajitahidi kupretend maisha ili waweze kukava ile gap ya umaarufu wao. Kwa hiyo tutakuwepo na workshop za kuelekeza, tutakuwa na watu wa kuweza kuongea, kuwaelekeza jinsi gani ya kumaintain huo umaarufu wao pamoja na kutengeneza kipato, kwa sababu umaarufu bila kipato unakuwa hauna maana.
Hayo yalikuwa ni maneno ya CEO wa Iringa Finest Awards, Rama the Finest, akizungumzia ujio mpya wa tuzo hizi zinazofanyika hapa mkoa wa Iringa. Nikwambie wewe kijana unatazama sasa hivi, pengine unataka kushiriki kwenye hizi tuzo za Iringa Finest Awards, kwanza lazima uwe mtu wa Iringa ama uko nje Iringa lakini asili yako ni Iringa, basi unaweza kushiriki. Lakini kwa maelezo mengine ni kusihi kutembelea Instagram page yao inayofahamika kama Iringa Finest Awards, kwa sababu huko ndiko utakapopata taarifa na updates zote. Mimi naitwa Sabi Blessed kutoka HabariKwanza. Ciao.